Ndiyo. Imefika, imefika, imefika. Ndiyo. Naelewa kuwa humu ndimo alipokuwepo. Sasa inabidi tufanye matambiko yote kuhusiana na hili jeneza. Ndiyo. Mizimu ya Usigua, mizimu ya Usabara, yote nawaita hapa. Ndiyo. Ndiyo. Mmetoka mbali, mmekuja na huu mzigo kwa niaba ya kijana. Ndiyo, naelewa. Ndiyo. Imeisha, imeisha hiyo, imeisha kabisa. Ondoeni. Chuga, sasa tatizo limeisha. Nafunika ile jeneza, ndiyo kikomo, kikomo cha matatizo yako yote. Chuga, Chuga, ndiyo. Ndiyo. Imekubali. Ndiyo. Naelewa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndiyo. Chuga. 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 Nimekuita mara tatu Chuga. Sasa unaweza kukichukua. Hilo ni jeneza la mamako, nimeligeuza kuwa kidogo. Hilo. Chukua. Ukishika nitakupa maelekezo. Chuga, chukua. Ndio. Sasa sikiliza Chuga, nisikilize kwa makini. Usije ukaharibu masharti. Tumeelewa Chuga? Hiyo ndiyo laana yako. Nenda kakitupe njia panda. Ukishafika njia panda, usiangalie nyuma upinde utakapokiweka. Imeisha hiyo. Atakaye kiokota basi laana zote zitakuwa kwake. Ila endapo ukikosea masharti Chuga, elewa utapotea milele. Watakuchachua mizimu, mashetani watazidi kukuchachua Chuga. Chuga.
Kumbe dada ndo anakaa kwenye ile nyumba pale ile. Alafu unajua mtaa so mgeni, unajua kupita pita napita pa mara kwa mara. Sema so mbaya. Unajua lengo langu lilikuwa kwanza wewe inabidi afungue kile kidude, ndio maana nimemfuatilia mpaka hapa. Na kisha kifungua ile kidude ndo kupona kwangu. Hapo inabidi nimfuatilie mara kwa mara mpaka nijue kama kashakifungua, na hata kikifungua si nitaona mabadiliko yangu, kwa nitajua. Ngoja mimi niondoke.
Mpenzi wangu Najma, nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm?
Tumebakisha wiki moja ili mimi na tuweze kufunga ndoa. Tumebakisha wiki hiyo moja.
Mm.
Sasa nachotaka mimi kukifanya ni kitu kimoja. Kwanza kabisa nataka twende nyumbani. Twende nyumbani tukachukue baraka za mwisho za wazazi. Umeelewa? Tukishatoka nyumbani tukirudi hapa lazima uingie mafichoni kwa ajili ya kufanya maandalizi. Nataka mke wangu uonekane tofauti. Yaani siku ya harusi ile uonekane wa tofauti. Yaani sitaki uonekane kama unavyoonekana hapa.
Mm.
Nataka uonekane kama tunda fulani. Kama unajua katika matunda unajua kuna machungwa, kuna maembe. Hebu liangalie ile embe lilivyokaa. Embe unaweza kulifananisha na apple. Apple ni tunda limetolewa mpaka mfano katika vitabu vya dini. Eh? Adam na Hawa walipopeana tunda wale likachorwa tunda fulani kama apple vile. Mfano wa apple. Kwa nini usitoe mfano wa chungwa au embe? Kwa sababu alihisi kwamba Adam angepelekewa embe angekataa kula. Mimi mwenyewe embe silipendi sana. Na joto hili mwanangu alicheki kutoa toa majipu. Mijipu huku huku. Na rafiki yangu mmoja anatembea hivi kwa sababu majipu humu. Anatembea hivi. Sasa huyu jamaa kaanza jimu kumbe majipu humu joto hilo.
No. Mm.
Kwa hiyo sasa nataka uwe mfano wa tunda kama apple. Kitokea hivi pa. Watu wasema Mr. Sharu na Mrs. Sharu, sasa hao ndio Mr. Sharu na Mrs. Sharu. Yaani una muonekano. Si umeelewa?
Nimekuelewa vizuri tu.
Au unasemaje?
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri na ndo inavyotakiwa.
Ndio.
Mm. Yaani nimechoka hapa nilipo, yaani nimetoka huko nimetembea we. Sema sasa, kuna njia fulani nimepita pale, yaani ile njia inakuja hivi, kuna nyingine inaenda hivi, kuna nyingine inakuja hivi.
Umekutana na mapepo au?
Pepo wapi? Pale sasa katika
Maana wewe kwa kukutana na mapepo wewe. Balaa
hii njia inayopita hivi na hii inayopita hivi, nikaokota hichi kidude hichi.
Njia panda.
Eh. Sasa nasema nikifungue sijaweza, nikasema nije nikuletee, huenda hata tukamekimeki vihela vyetu vya siku ya ile ya nanili tunazozitumbukiza
Sasa hela zangu mzitakaa kweli huko? Maana kile kibubu cha ndani kimejana na kibubu kinene hivi. Sasa humu hela zinakaa vipi?
200 200 hizo.
Mbona kifunguki sasa?
Mwenyewe nimeshindwa, ndio maana nimekuletea wewe ili uje ufungue, ndio maana nikakuletea.
Ili si jeneza hili jamani.
He, sasa jeneza mimi nalibeba mkononi.
Unaliona kabisa limekaa four engo hivi. Sio jeneza hili. Unakuja kuokota vitu vya ajabu wewe.
Ah. Siku ile wanasema nimekutana na jini, leo nimekuta jeneza. Ni hata sielewi.
Ndio kama hivi, yani kwa nini unaokota vitu kwanza? Wewe kitu gani nakunyima humu ndani mpaka unaokota vitu kama hivi? Hebu shika kwanza nani hapa.
Sasa kwa nini ukikiangalia hichi sio kizuri? Mbona hichi kizuri kama kiurembo urembo?
Hapana kwa kweli. Kwa nini unaokota vitu? Ah, ndio tatizo ni kwa nini unaokota vitu? Utakuja kuokota matatizo. Utakuja kuokota matatizo ulete ndani.
Unajua hichi ni kizuri. Alafu sasa kimekaa kama kinanili, yani hata nikimekimeki.
Mimi naona imekaa kama jeneza kinaniliu kipo kati hilo jeneza. Hilo jeneza kabisa linaonekana.
Sasa ukifaa unaweza kuingia huku kweli? Eh? Yaani wanachekesha. Jeneza sasa mimi nalibeba hivi mkononi, wewe ukifa naweza nikakuingiza humu.
Ah, wewe chekelea tu, lakini utakapokuja kukuta jambo ndio utakapokuja kunikumbuka mimi.
Utaingia humu.
Kwa sababu ili cheki lilivyo, wewe angalia lilivyokaa.
Eh, jeneza la mdoli au?
Najma bwana. Yaani Najma unatakiwa bwana kwanza ujitambue bwana. Wewe ni mwanamke mmoja umenyooka sana. Haya mambo kwanza kokota kokota vitu umeanza wapi?
Bana mimi nataka unifungulie.
Ah, mimi usinipe. Ah, kufungua nifungue kama kuna miilizi humo ndani. Bora lisifunguke hivyo hivyo. Likifunguka hilo nadhani inakuwaje?
Kwa ndo umekataa.
Ah, mimi usinilete matatizo. Hilo wewe baki nalo utajua mwenyewe. Mimi naondoka zangu.
Ona nalia, familia imenilemea. Wapi ulipo baba we umekimbia. Umeniacha na watoto mimi nateketea. Mbali ulipo baba umekimbia, umeniachia majuto. Oh, baba ni nguzo nyumbani ya familia, nadhani umeniachia mtihani na familia.
Tunaingia studio. Tunaingia studio.
Akula yetu shida, nalala bila ratiba. Wana wawachi ibada, wakuombea na baba. Unanifanya niwe chizi ni wewe, wewe tu. Ah, unanikosesha usingizi ni wewe, wewe tu. Ah, oya wanangu, mimi naitwa Aziza Hassani, ni msanii wa Bongo Hood TV. Kwa jina la sanaa naitwa Najma. Na naomba sana mfuatilie series yangu ya Najma Bongo Hood TV. Na napenda sana mnisaidie kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Tunawapenda sana. Tunaombeni mtusapoti kazi zetu, muingie, muweze kutusapoti. Sisi ni wadogo na tuna malengo makubwa ya kufika mbali. Sisi kama wadogo zenu, watoto zenu, ndugu zenu, marafiki zenu, tunahitaji kufika mbali. Tunaomba mtusaidie kufikisha hii sanaa yetu sehemu husika inapotakiwa kwenda. Tusaidieni jamani. Sisi nao tunapambana kwa ajili ya kitu fulani. Tunaombeni hichi kitu kiweze kufika sehemu husika. Asanteni sana.